Nchi yetu sasa hivi, serikali kwa ujumla ipo katika mapambano makali ya kuelimisha wananchi namna ya kujikinga na maradhi hatari ya corona. Sasa wakati serikali iko katika jitihada hizo na wananchi wakipewa maelekezo mbalimbali ya kufanya ili kujikinga na ugonjwa huo, wamekuwepo watu ambao wanatumia nafasi ya ugonjwa huu kuleta hofu, kuleta taharuki miongoni mwa jamii. Ni kwamba tumefanikiwa katika mkoa wetu kumkamata kijana mmoja kwa kosa la matumizi mabaya ya mitandao. Ni kwamba mnamo tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka huu 2020 majira ya saa 11 jioni, Jeshi la Polisi hapa mkoani Morogoro tulipokea taarifa kupitia kwa wananchi na tulipata taarifa kupitia kwenye mitandao ya kijamii ambayo ilionyesha kwamba kuna mtu mmoja ambaye namba yake ya simu ni 0742087101, kwamba mtu huyo amefungua ukurasa katika mtandao wa Facebook na kutoa taarifa ambazo sio rasmi, sio sahihi na zimejaa upotoshaji mkubwa kwa watu, hasa kuhusu maradhi hatari yanayosababishwa na virusi vya COVID-19, yani corona. Sasa kwa kuwa tayari serikali yetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekwisha toa utaratibu wa nani atakuwa msemaji katika maradhi haya, swala zima hili, tangu tarehe 21 Machi serikali kupitia kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu amekwisha elekeza ni wakina nani watakuwa wasemaji ili kuondoa uwezekano wa kuwapotosha wananchi. Sasa baada ya kupata taarifa hizo, tuliweza kufanya ufuatiliaji na kufanikiwa kumkamata kijana huyu ambaye amekuwa akitumia namba hiyo ya simu na akiwa amefungua ukurasa katika mtandao wa Facebook na kuupatia jina la Corona Virus Tanzania.